Kabla dirisha halijafungwa kesho tarehe 15 tutamtangaza mchezaji wa kimataifa, anacheza nafasi gani, anatoka nchi gani, klabu gani. Naomba tuifanye kesho. Leo tunaweka kiporo. Kesho inshallah tutawatangazia mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye atakuja katika yote ya kufikia malengo tulionayo msimu huu. Style yetu ni hii. Wakati fulani lazima muwe na style ambayo itafanya muwe kama vile chatu ambaye anavizia kima aliyejipendekeza. Chatu shamwona akivizia kima, kuna makima wanapenda kuingia ingia katika anga. Kwa hiyo tunafanya kama vile chatu wanamvizia. Kwa hiyo tukutane kesho, tutatangaza mchezaji mwingine wa kimataifa, anatoka nchi gani, position gani, club gani, ni kesho. Leo tumemtangaza nani? Tumemsajili mchezaji kutoka KMKM anaitwa Ibrahim Bacca au Ibra Bacca, Ibrahim Abdullah, ni central defender ambaye pia mara nyingine au mara nyingi hutumika kama fullback. Makocha wetu walianza kumfuatilia muda mrefu, na kwa bahati nzuri katika kipindi cha karibuni Yanga na KMKM zimekutana mara mbili, ikiwemo mechi ya mwisho ya Mapinduzi, lakini pia katika zile sherehe za mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Mwinyi. Makocha wameridhika na kiwango chake, tayari yupo kikosini yeye na wenzie. Leo hii mchana ama mida ya alasiri wanatarajiwa kuwa hapa Tanga Beach Resort kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Yanga. Ni central defender mzuri, ana umri bado mdogo, na kuna connection baina ya Zanzibar na Young Africans. Yani lazima tutengeneze au tuendeleze hiyo connection iliyokuwepo. Wachezaji wa Zanzibar wametupa mafanikio kwa miaka mingi sana, mnafahamu toka enzi ya wengi mmeanza, labda mkisema enzi mtamkumbuka sana hapa Cannavaro. Lakini Young Africans ilikuwa na mchezaji mmoja mkubwa sana mwishoni mwa miaka 70 na mwanzoni mwa miaka 80, anaitwa Saleh Hija. Alikuwa anatumia mguu wa kushoto, left footer. Alishine sana na Young Africans sana, lakini baadaye kikaja kizazi cha kina Rifat Said Mohamed, namkumbuka yule goalkeeper, alipata pia kucheza Coastal Union hapa, alishine sana na Young Africans. Lakini kikaja kizazi cha kina Abdi Kasim Babi na Cannavaro, Haji Mwinyi na hao tuliokuwa nao hivi sasa ambao mnawafahamu kina Fei Toto na wenzie. Kwa hiyo tuna connection na Uzanzibari na wachezaji kutoka Zanzibar. Tumemleta Ibrahim Bacca au Ibra Bacca aje kututhibitishia kile ambacho makocha wetu walisema huyu anafaa kuja kucheza Young Africans. Na umuhimu wake ni kwa sababu vile vile tuna wachezaji ambao wamejiunga na timu nyingine kina Adeyum, kwa ni replacement, lakini pia kuna wachezaji ambao kwa hivi sasa ni majeruhi, hawapo kwenye kikosi, wako Tunisia, Kibwana Shomari na Shaibu Ninja. Hawa ni mabeki ambao leo hii muda mchache ujao wanatarajiwa kufanyiwa operation, ingawa taarifa tulizonazo kutoka kwa physio wetu ni kwamba si operation kubwa ambazo zinaweza zikawachukua muda mrefu nje ya uwanja.
Ni operations zitakazochukua kati ya dakika 15 mpaka 20 mpaka 25. Wanasema kwa nature ya hizo operation na matatizo waliokutana nayo, muda mchache ujao wanaweza karejea, lakini tumeona bado lazima, kwa sababu ligi ndio ishaanza, ukiwa huna watu wawili katika kikosi na nafasi ipo na mmemuona mchezaji mwenye uwezo, advantage kubwa nyingine ni Mtanzania. Watu tumemsajili huyu, atakuja kutusaidia katika kufikia malengo tulionayo msimu huu. Pia na kitu kimoja ambacho Young Africans tunatakiwa tujivunie, na ni fundisho kwa clubs nyingine, Yanga haimtupi mchezaji kwa sababu ya kuumwa, haimuachi mchezaji kwa sababu ya kuumwa. Leo wachezaji wetu watatu hivi ninavyozungumza wako Tunisia, ukiacha wawili Ninja na Kibwana, lakini na Yakuba yuko Tunisia, ameenda kwenye last check up baada ya kufanya operation yake, na sio mara ya kwanza tumefanya hivi, na wako na physio kule, tunawatibia wachezaji wetu kwa sababu hawa tumewasajili ni mali yetu, wakiumwa ni jukumu letu kama club. Hii sio klabu ambayo mchezaji akiumwa anaachwa au na terminate mkataba wake kwa sababu tu aliumia. Tena wakati mwingine unamwacha mchezaji aliyeumia akiitumikia klabu yako. Sisi tunawatunza wachezaji wetu, tunawahudumia na tunawapeleka katika nchi ambazo zina utaalamu zaidi na hayo matatizo waliokumbana nayo. Yakuba inshallah Mungu akijalia, leo zikitoka results zake baada ya siku mbili tatu, soon ataanza training. Kibwana, Ninja, kama tulivyoambiwa na physio, operation zao sio kubwa, haraka watajiunga na wenzao. Peleka hospitali ya uhakika, wapate tiba za uhakika, waendelee kutumikia klabu yako kama ambavyo walivyokuwa wakitumikia wakati wakiwa wazima. Mwisho, kikosi kinaingia leo kamili. Profesa Nabi tayari yupo hapa, ameshatua na ataongozana na kikosi. Tuko full mass so far, ukiacha wachezaji niliowataja waliokuwa katika matibabu, mziki wote uko sawa sawa kwa ajili ya kuwakabili Coastal Union. Jumatatu asubuhi tutaondoka inshallah, baada ya mechi tutaelekea direct Arusha kwa ajili ya maandalizi wa mchezo wetu wa tarehe 23 dhidi ya Polisi. Lakini Jumatano tukiwa Arusha tutacheza mechi ya kirafiki na timu ya Mbuni ambayo iko First Division, Sheikh Amri Abeid. Tutacheza mechi pale tarehe 19 kuwapa burudani wakazi wa jiji la Arusha, hawajaiona Yanga yao muda mrefu. Baada hapo Alhamis tutaelekea Moshi kwa ajili ya mechi dhidi ya Polisi. Kwa hiyo wakazi wa Arusha sasa nao wakae mkao wa kula. Jumatano wananchi wanakuwepo pale Sheikh Amri Abeid na Mbuni. Maliza mechi Jumapili, Jumatatu naenda zetu Arusha. Return of the Champions. Niamshe saa 8 usiku. Tukutane June, ligi itakapokuwa imekwisha, tutaulizana medali ipi imekwenda wapi. Lakini inshallah kwa kikosi chetu na namna tunavyocheza tunaenda kushinda ubingwa wa ligi kuu. Asanteni sana. Nawashukuru sana wanahabari kutoka Tanga. Kama kuna maswali yoyote katika maeneo niliyozungumza ama lingine lolote lile litakaloona linafaa, kwa sababu hatupati fursa hii kwenu muda mrefu, basi ruksa. Bismillah.